Wadogo na kweli unavyojua changamoto sisi vijana, ukitupa pesa tunakuwa tuna mambo mengi, lakini tumepata malezi makubwa kutoka Wizara ya Kilimo kupitia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, Mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji Mheshimiwa Mndola, mkurugenzi wa taasisi ya ASA. Wamekaa na sisi, wametufunza kwamba jinsi gani ya kwenda, then tukatengeneza modo na benki ya Uchumi Commercial Bank, jinsi fedha zako zinavyotoka tunapeleka certificate, wanatu advance. Kwa hiyo ndio maana unaona miradi yako yote hii haijaweza kusimama. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunaomba tusichoke vijana, tunaweza na tutafanya kazi hii kwa weledi. Asante sana.
Tunajenga kesho iliyo bora kwa ajili yenu.
Asante.
Kwa hiyo sasa.
Mheshimiwa Rais, karibu. Shikamoo. Karibu sana kwa wakala wa mbegu. Hizi ni mbegu ambazo tunazalisha. Tuko tofauti kidogo na private sector. Private sector wanaenda kwenye product kama mbili au tatu zenye value kubwa. Sisi tunazalisha product 62. Mbegu zote ambazo mkulima anatakiwa kuwa nazo ambazo zimezalishwa na watafiti wa TARI, sisi tuna jukumu la kuzizalisha kwa wingi. Mheshimiwa, jana nilikusikia ukiyataja mashamba 16, tayari umeshayaelewa, lakini hayatoshi. Hayatoshi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba tunahitaji kuongeza tufike hekta 250,000 ili tuweze kuwa sustainable kwenye chakula. Lakini tunashukuru, niombe kazi kubwa inayofanywa na wakala, bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais, inafanyika na vijana wa darasa la saba na ambao wengine ni vibarua. Kwa hiyo wamenyanyua taasisi for 4 years mpaka hapa ilipofika, lakini bahati mbaya hawaajiri kwa sababu wengine darasa la saba, lakini wana skills za hali ya juu. Sasa wale, Mheshimiwa Rais, kama mama naomba wasaidiwe. Lakini la pili, kuna ambao walikuwa na ajira za muda ambazo wale tumefanya nao kazi sana, lakini bahati mbaya walivyoingia kwenye interview hawakupita wote. Wale Mheshimiwa Rais ndio mafanikio ya ASA tunayoona mpaka leo. Wanafanya kazi usiku na mchana na wana hofu ya kuipoteza kazi. Tunawalipa mishahara wa vibarua wa mashambani, lakini wamefanya big transformation. Mimi hilo mama likikubalika nitakushukuru sana. Lakini la mwisho tunaomba tukupe zawadi kwa sababu Mwenge ameshasema Mheshimiwa Waziri, sisi zawadi yetu ni mbegu na tunajua mbegu itazaa miaka. Kwa hiyo tumetenga mbegu ya mpunga kilo 100, mbegu ya alizeti kilo 100 na mbegu za mahindi kilo 100. Mama, tunaomba wakapande ili waendelee kustawi. Asante sana.
Na mimi hapa hapa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa chama mkoa na wakabidhi hizi mbegu mkazigawe kwa wakulima.
Amen.
Sawa. Kwa hiyo mtazibeba, mtakwenda kugawa mnavyoona inafaa. Haya. Asante, nashukuru.
Naam. Tunaenda sasa kupiga picha